Yesu asifiwe sana. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nataka nizungumzie mambo machache. Rehema na kweli zisifarakane nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, rehema na kweli zisifarakane nawe. Leo kama unataka upate kibali mbele za watu, mambo mawili lazima uyazingatie kwenye maisha yako. Rehema jambo la kwanza, alafu kweli jambo la pili. Biblia inasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge kwenye kibao cha moyo wako, ndipo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Maanisha kwanza, jambo la kwanza, rehema. Rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Rehema. Tukianzia uchanganuzi wa hili jambo, je, wewe ni mtu wa kurehemu watu? Wewe ni mtu wa kusamehe? Wewe ni mtu wa kusamehe? Hauwezi. Kuna vitu hautokaa upate mpaka siku ile roho ya msamaha inaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema usipowasamehe wenzetu makosa yao, hata Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe. Sasa hatari inatokea nini? Hii hapa. Usipomsamehe jirani yako, Mungu akusamehe. Tumeelewana? Na Mungu asipokusamehe, hebu angalia katika Isaya 59 mstari wa kwanza inasema, tazama mkono wa Mungu haukupunguka usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito lisiweze kusikia. Ila maovu yetu yametufarakanisha na Mungu, na dhambi zetu zimefanya asiweze kutusikia. Kwa hiyo Mungu asipotusamehe kuna vitu hawezi kupata, maana Mungu hawezi akafanya agano na mtu ambaye hayuko vizuri naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akusamehe, mtu akuachilia. Ni mara ngapi unasema kwamba mimi hata kwenye kaburi langu asije? Ukifa anakuja kwenye kaburi lako, anaweka maua na udongo, anakunywa soda na pilau, anaondoka. Hautajua umesha rest in peace. Nikifa asije. Ukifa anakuja tena analia kabisa, si haupo. Mungu atusaidie sana. Mama mmoja akasema, yani fulani amenikwaza, nikifa akaja kwenye msiba wangu nafufuka, nampiga vibao, naondoka. Akasema huyu anaota mchana, huyu anaota mchana, tumwangalie asiendelee kuota mchana, atafanya mengine. Na kuna wapendwa hawaachilii. Mwaka wa 15 mtu ananena kwa lugha, lakini amembeba ndugu yake. Mwaka wa 20 mtu ananena kwa lugha, amembeba ndugu yake. Unaenda kwenye maombi gani ya kufunga na kuomba wakati unamwachilia ndugu? Kweli unaenda unafunga siku 40, bado unarudi yule ndugu yuko hapa. Mwezi ujao siku 21, bado yule ndugu yuko hapa. Mungu atusaidie sana. Kwa mimi ningekwambia unapatana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawarehemu watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawarehemu nini? Watu. Unaachilia. Mungu atusaidie sana. Amen.